Yes, ni aje? Hope utakuwa vizuri sana. Karibu kwenye exclusive nyingine hii hapa nzuri kabisa kupitia Carrymastory TV. Na leo bwana, tumepata nafasi nzuri kwa ajili ya kupiga story na moja kati ya mastaa kwenye industry ya muziki kwenye industry ya Bongo Movie. Namzungumzia Wema Sepetu aka Chimama. Mimi napenda kumuitaga Shemela. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, mzima shemshem.
Niko vizuri, umependeza mashallah mwenyewe.
Alhamdulillah, nashukuru Mungu, Mwenyezi Mungu amenifikisha hii Ramadhani yangu ya 33 na ya 30 ya 34 mwaka huu.
Yeah. Okay.
Alhamdulillah, lakini kufunga nimeanza kuanzia nilivyokuwa na miaka 18 of course. Kwa hiyo yeah, nashukuru Mungu na afya nzuri, naweza kufunga na hivyo.
Okay.
Alhamdulillah.
Kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, najua kuna vitu ambavyo pengine mara nyingi Wema waga unavifanyaga, ikifika kipindi hiki unasema maana naomba mambo hayo to break. Najua kuna zile moments sometimes mnapigiwa simu na marafiki labda kwenda ku hang out na nini na vitu kama hivyo.
Of course. Of course.
Vitu gani ambavyo pia mara nyingi unasema bana, mimi mwezi huu sitaki kabisa kufanya?
Sana sana mimi mwezi huu waga na, yani mwezi huu waga na utenga kabisa kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu na acha mambo ya starehe. Nikisema starehe of course kutoka, sijui hivyo kupati. Kwa hiyo most of the time nakuaga sana sana niko ndani, niko nyumbani. Ukinikuta mara nyingi nakuwa tu niko navuta uradi hivyo yani nakuaga humble. Na ni mwezi ambao lazima, ni mwezi wa toba, kwa hiyo lazima uombe Mwenyezi Mungu, utubu madhambi yako. Kwa hiyo sio muda tena wa kusema unafanya vile ambavyo havimpendezi Mwenyezi Mungu. Sio kitu kizuri pia, kwa sababu sio kitu kizuri kusema kwamba unatenga mwezi mmoja tu afu ile miezi mingine yote hapana. Lakini tu mwezi wa Ramadhani upewe heshima yake.
Okay.
Ya, kwa hiyo na mimi nashukuru Mungu, nguvu ninayo na naweza kuupa mwezi heshima yake. So alhamdulillah kwa hilo.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwanza pia hongera pia kwa deals. By the way tumeona juzi kati ulipata deal ya kampuni ya betting. Hongera sana. Hiyo ni deal kubwa sana kwako. Na hii ilikuwa mara yako ya kwanza kupata deal ya namna hiyo, si ndio?
Yeah, sijawahi. Na inshallah Mwenyezi Mungu na unaambiwa ukimwomba Mwenyezi Mungu hakuachi, na inshallah nadhani mwezi huu tunaoenda kuanza, nitasign tena mkataba mkubwa tu mzuri. Sitaki kuongea sana kwa sababu husda ziko nyingi. Kwa hiyo inshallah tutazidi nazidi kujiona nafunguka. Kwa hiyo alhamdulillah kwa kila naona kabisa zile dua zangu ninazomwomba Allah basi naye anazitakabari.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa, wakati unapata deal ya ile kampuni, kuna swali uliulizwa na waandishi wa habari pale siku ile, na baada ya kupostiwa ile clip watu walikuwa attack sana kuhusiana na ile situation. By the way, ilikuwa ni kipindi cha mwezi mtukufu ulikuwa ushaanza, si ndio?
Of course, yeah.
Watu walikuwa attack sana kuhusiana na wewe ni mtoto wa Kiislamu, mambo ya kubeti, mambo ya makamali na nini.
Sasa unajua nikwambie kitu Shema hapo hapo. Hapa nimetoka kuongea kitu. Kila mtu aishi maisha yake.
Maisha yake.
Alafu huwezi amini, yani wallahi lazim na somo yangu nimefunga. Hata hizo attack sikuziona. Kwa sababu kwanza mimi sio mtu wa Instagram sana siku hizi, na post naondoka. Yaani siangalii kabisa mambo ya comment kwa sababu najua nikiangalia comment zitanikalifisha nafsi. Mimi siku hizi sipendi kujikalifisha nafsi. Sipendi yani kitu chochote ambacho nakiona kabisa kwamba hichi kitakuja kitamkera huyu Wema wangu. Naona nisikifanye. Kwa hiyo hata vile ninavyopost, mimi na post naondoka. Yaani mimi nikipost naondoka zangu, nikiondoka kwenye nini nitakuja kwenye WhatsApp, nitaangalia Showmax, nitaangalia movie zangu Netflix, nitafanya vitu vyangu vingine, nitacheza game kwenye simu. Lakini Instagram eti kukaa nianze kuangalia nani kaongea, nani kapost, yani kwanza sijishughulishaji. Kwa hiyo hata watu wanavyokuwa wananitukana, naweza nataka tu niwaambie kwamba sizionagi, sionagi mimi hayo mambo. Labda mtu aje anioneshe. Ila mimi kusema eti nishike simu yangu Wema mimi leo nishike nianze kuangalia Kari ameniandikaje, Au sijui Global wamesema. Yani si Mwenyezi Mungu na mshukuru kwa kunipa nguvu hiyo. Nimeweza kuishinda kabisa hiyo roho ya kusema nifuatilie nani kaniandika hichi. Mimi nimeanza kusema tokea 2006 Roja. Kweli niseme kwamba eti niendelee tu kuwaendekeza, waendelee kusema kwa sababu hawawezi kuacha. Hata nikifanya chochote binadamu hawawezi kuacha kusema. Hata leo niwe na nini, binadamu lazima wataendelea kusema. Sasa kwa nini uipe nafasi hiyo nini? Nani wewe mshunu? Nani mshunu? Unaona, kwa nini uipe nafasi hiyo, yani kwa nini uipe chance hiyo kitu itokee? Kwa hiyo mimi if at all ninaweza kuiavoid hiyo hali, na avoid vipi? Of course najua kwamba lazima kuna vitu ambavyo natakiwa ni post kwenye mtandao, kwenye page yangu ya Instagram, kama hivi naingia kwenye endorsements na watu tofauti, kuna kazi wananipa lazima nizipost kwenye page yangu. So what I do, I post. Mi sitaki kuengage kwa sababu negativity ni nyingi sana on social media. If leo ungeniuliza Roja kama naweza nika deactivate account yangu ya Instagram, nitakwambia natamani kufanya hivyo hata sasa hivi.
Kwa nini?
Sipendi tu negativity. Yani Instagram imekuwa watu wanakuwa asilimia kubwa wanaitumia negatively. Tumebaki sisi wachache ambao tunatumia positively kwa ajili ya kutangaza biashara za watu, kwa ajili ya kusemea watu vizuri, kwa ajili ya kuongelea watu vizuri. Lakini naweza kusema asilimia 20 au 30 ndo ziko positive. Lakini hizi zingine zote 70, 80 wako kiroho mbaya. Sasa na mimi I don't miss, siendani sana na uroho mbaya. Mimi watu wote wanaonijua, watu wote ambao wanani surround mimi, wanajua mimi ni mtu ambaye niko very positive. Mimi ni mtu ambaye napenda kila mtu. Mi sinaga shida na mtu, lakini watu ndo wanakuwa na shida na mimi. Sielewi wapi nakosea. Labda kuna sehemu nakosea mimi binadamu, mimi sijakamilika. Maybe there's somewhere I'm going wrong. Lakini ukiniuliza mimi binafsi, I don't think I'm going wrong anywhere. As a human being, labda kuna sehemu nakuwa siko sawa, lakini sasa sielewi, inakuwa yani iko too much, watu wanakuwa na yani kama vile sijui unanielewa. So in order to avoid that, na mimi napenda kujiweka mbali na hivyo vitu ambavyo vitani.
Inatokea kwenye Instagram labda let's say mtu amekuattack, umekutana nao bahati mbaya, unamblock.
Yes. Na block, na mara nyingi waga, kwa sababu roho yangu mimi nyepesi, mara nyingi waga najibu. Sasa na nimeshaona kwamba kumbe tatizo linakuwa nikishaona. Yaani nikishaona inanikera. Mtu mwingine anaweza akakwambia, hapana wewe hutakiwi kujibu. He, mimi sitaki kujibu kwa kuwa mimi sio binadamu. Kwa kuwa wewe unapumua nini na mimi napumua nini, yani kwamba tuko tofauti. Wewe una moyo, una feelings, moyo wako una pump damu, si ndio? Same to me. Kwa just because mimi nafahamika doesn't mean kwamba eti mimi ndo sitakiwi kujibu au sitakiwi kureact. Tena mimi ndo naumia kuliko, unanielewa? Kwa hiyo vikitokea nimeviona lazima nitajibu. Lakini najitahidi sana nisivione ili niepukane na hiyo process ya kwanza kujibishana kunini, kwa sababu kuna muda vinaniget kabisa, yani kuna muda naona Mungu wangu nifanye nini, sijui unanielewa. Kwa hiyo mimi ni binadamu, mimi sijakamilika na mimi nina moyo mwepesi sana. Kwa hiyo hivyo, so kuna vitu vingine naona kabisa kwamba siwezi kuvi entertain au vinanikera kwa namna moja au nyingine, naona bora niviweke mbali na mimi. Yeah.
Sawa. Hapa katikati, kama ulivyosema kuna watu walikuwa wanakuzungumzia wewe. Wakatokea mpaka wasemaji wa Wema Sepetu. Unajua kuna ile siku hizi pameibuka na wale wasemaji wa familia fulani. Machawa wa Wema Sepetu. Juzi kati bana mlitrendi wewe Chibaba na wewe Chimama, taharuki ilikuwa kubwa sana kwenye mitandao. Wakatokea wasemaji wa familia, kwa sababu leo final leo huko hapa Wema, na imani tutapata kitu kabisa ambacho kilichokuwa kinasemewa na wasemaji kina asilimia ngapi. Kwanza tuambie kuhusiana na hii situation ambayo ilitokea kati yako wewe na Chibaba, ikasemekana kwamba amekupiga. Kuna clip tuliona Snapchat, ilianzia kule Snapchat, ulionekana unalia, kuna Ikasemekana kwa yule alikuwa ilionekana kama una mtu anakubembeleza.
Mimi sijalia sehemu. Hapana, mimi sikulia. Wewe umeona machozi yangu?
Niliona like kwa kuna mtu anakubembeleza.
Hamna, yule alikuwa ni rafiki yangu, tumesnap tu, tumesnap. Alafu hayo mengine Roja mi sijui siyapendi leo. Leo mi nataka nimuongelee habibti wangu tu. Leo tumuongelee habibti wangu. Leo tuko hapa kwa ajili ya habibti, si ndio?
Ni kweli, lakini kwa mashabiki na watu ambao labda pengine walikuwa
Hao mashabiki watanisubiria siku nyingine nitakapokuwa niko tayari kuzungumza. Mimi kama mimi bado sijakuwa tayari. Mimi kama mimi sijakuwa tayari kulizungumzia hilo swala, na wale ambao walikuwa wanahisi wanavyohisi waendelee kuhisi, kwa sababu sitokaa hapa ni clarify chochote, niseme lolote lililotokea. Mimi nimekuja hapa leo kufungua duka la binti wangu, nimefurahi na nimependa nguo. Hapa nina kifurushi changu naondoka nacho. Basi na duka liko Tandika jamani, wale wote wanaotaka kupendeza waje hapa.
Mbona nikimbia kimbia sana?
Waje hapa wapendeze, wanawake wenye kupenda stara zao. Ya, kwa sababu hakuna mwanamke ambaye hapendezi na stara.
Sawa, tuko na kwa rafiki yako Rema, lakini
Kwa hiyo hakuna mwanamke asiyopendeza na stara. Kila mwanamke akijistiri anapendeza. Kwa hiyo mimi nawaambia wanawake wenzangu waje hapa wapendeze. Rehema O Super Brand.
Namba ya Chibaba bado unayo kwenye simu?
Rehema O Super Brand ni sehemu pekee ambayo utakuja, utapendeza, utastirika, tena unastirika na huku, yani huku una slay. Ma slay queen vile wanavyofanyaga vya kuvaa uchi uchi vile, no, not here. Sisi hapa we slay decently.
Unanikataa leo?
Hapa tuna slay decently, si ndio habibti?
Sio kwa kunikataa huku Chimama.
Hapa tuna slay decently. Mimi napenda ku slay decent. Afu unajua mimi napenda sana stara. Mimi hata ikiwa sio Ramadhani, mimi napendaga tu. Mimi sivagi uchi. Mimi sio mtu wa kuvaa uchi kiukweli. Kwanza sipendi. Sipendi kuvaa uchi. Mimi naamini kwamba ukivaa, yani mimi naamini kwamba ukiwa mwanamke uchi anaotakiwa kuona ni yule unayekaa naye ndani.
Hata Chibaba mwenyewe hapendi wewe uvae uchi.
Kwanza mali za mwenye naye hutakiwi kuzidandaza huko. Sidhani kama hata wanaume pia wanapenda. Wanapenda kuona wanawake wanavaa vaa ovyo, vichupi chupi, sijui vinini. Labda pia na umri nao unaenda hauruhusu, kwa sababu siwezi kusema sijawahi kuvaga uchi. Back in the days okay fine, lakini umri wangu pia sasa hivi nionekane tena sasa uchi, chupi, hapana. Kwa hiyo nataka tu niwaambie wapenzi wangu, wanawake wenzangu wanaopenda stara wafike hapa Tandika, duka liko ghorofa ya kwanza. Ehe, Rehema O Super Brand, ghorofa ya kwanza, unakata kushoto mwisho kabisa. Unakuja huku dukani unapata kila kitu unachokitaka.
Chimama. Ya basi ila hapa Chimama, una miss Nono? Una miss Lola?
Nani? Nono umemleta mpaka Nono. Yaani umemleta mpaka Nono wataki.
Unajua watu wanachanganya watoto wa majina.
Kwa sababu ni wachumba wale.
Ni wachumba of course, yeah, najua.
Wachumba wanapenda.
Una kamisi pia katoto ka Whozu sometimes na nini.
Kalola mimi nakapenda. Lola mimi na miss karibia kila siku.
Okay. Na bado una access ya kuongea nako, labda sometimes kanakuja nyumbani na nini.
Lola just last week. Ilikuwa last week. Last week alikuja.
Alimleta nani?
Aliletwa na dada.
Dada nani?
Aliletwa na dada mmoja hivi. Ni rafiki yangu pia, rafiki wa hivyo. Kwa hiyo kama nilivyosema, Rehema O Super Brand, unaona.
Rafiki wa nani? Rafiki wa Whozu wa Tunda.
Rafiki yangu.
Ah, okay.
Yeah.
Chibaba kama simesikia kama simu inaita ya Chibaba.
Simu yako wapi?
Nasikia mmerudiana nyie, nimeambiwa.
Roja. Umeambiwa na nani?
Kuna mtu kanipenyeza kaniambia bana Chimama na Chibaba mmerudiana.
Wapi?
Eh? Nasikia mmerudiana.
Baby huyu unasemaje?
Eh? Nasikia waliachana, nasikia kama mmerudiana. Si za ndani huyu. Eh? Sema hongera, mimi nimependa.
Wapi? Umependa nini?
Wambea si wataandika nini huko safari.
Kwani wewe una mke wa kumnunulia nguo hapa?
Sema Chibaba anakupenda.
Niangalia interview kwa Millard Ayo pale akasema nampenda Chimama.
Wewe mke wa kumnunulia hizi nguo za leo za hapa Rehema O Super Brand, wewe hutaki kununua nguo?
Kwani wewe umpendi? Kwani wewe umpendi?
Hii hapa niliyovaa nimevaa kutoka hapa dukani.
Eh? Wewe umpendi?
Hii hapa nguo niliyovaa, hii hapa niliyovaa, ndugu zangu, wapenzi wangu, nimeivaa, nimetolewa hapa Rehema O.
Wewe umpendi? Eh. Mwambie na mcheze Chibaba aje kununulia hapa kwa Rehema.
Unaona, kwa hiyo kama una mpenzi wako unapenda astirike Ramadhani huu mwezi mtukufu, njoo fika hapa Rehema O Super Brand
Mwambie sasa. Sio kwa brand, sio kwa promo.
ujipatie dera, ujipatie nguo za stara. Kuna madude humu ndani, kuna mabuderi, madishidasha, yani makila kitu, yani mazingzong yote unapata hapa.
Amegoma kushuka kwenye gari bwana.
Nani?
Chibaba.
Chibaba si yuko nyumbani
Ah, bas.
kwake au?
Mbweni au?
Sisi wote tunakaa Mbweni.
Ah, sawa. Hapo nimepata jibu tayari.
Sisi wote tunaishi Mbweni.
Wambea sasa sio wataweka wapi sura zao. Walikuwa wanashangilia.
Wanaweka wapi sura Mbweni?
Oh, wameachana si na nini na nini.
Watu wali Hebu mie habibti wangu tunakata keki sasa hivi, tunakata keki lakini.
Walikuwa wanashangilia. Chimama. Ah, jamani. Eh?
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.